Unamwona mkeo wa kawaida kwa sababu uko naye. Ngoja siku aondoke, ngoja siku aondoke, utahesabu nyota, utahesabu waume za watu, utakumbuka mema yake, utakumbuka mazuri yake. Sasa kwa nini usikumbuke saizi mazuri yake? Kwa nini ukumbuke wakati akifa? Kwa nini ukumbuke mkeo akifa? Kumbuka saizi uzuri wake anayokufanyia saizi. Mwambie mke wangu asante, wewe ni jembe. Bwana Yesu asifiwe. Simama na mmeo, simama na mkeo, simama na familia yako, simama na watoto wako, hata kama ni wabaya wa kwako, hata kama hawafai wa kwako. Mwambie jirani, hata kama watoto wako ni wajinga kiasi gani, lakini ni wa kwako, hawana mbadala. Wajirani hawawezi kuwa wa kwako, hata kama wana akili ya kiasi gani, hata kama wanafaa kiasi gani. Na sijasema uwachukie, nimesema tu thamini vya kwako. Ndio maana Biblia inasema heri mpumbavu anayeishi kuliko shujaa aliyekufa. Hebu mshukuru Mungu wako kwa kichache ulicho nacho hicho, kwa hicho hicho kidogo, kwa maisha hayo hayo, kwa udhihirisho huo huo wa Mungu uliopo. We mshukuru Mungu. Hata mwanao akifika nyumbani, umekuwa wangapi? Nimekuwa 20. Kati ya wangapi? Kati ya 30. Usianze huyo mtoto huna akili kabisa, na mimi nishamwambia, na wewe sio akili uchukua kwa baba yako, sio kwa shangazi yako, sio kwa na, achana na hayo mambo mama, acha kuupepeta, tulia. Mwambie mwanangu asante, umefanya vizuri, ila siku utafanya vizuri zaidi. Anasema, afu unamwambia mwanangu sijali, tunaye Mungu anayejibu maombi, aliyekuwezesha umekuwa nafasi ya 10 kati ya watoto 20, nitamuomba tena utoke kwenye nafasi ya 10 uende kuwa ya kwanza. Oh, unamuombea, alafu ukimaliza unasema hata asipofanya bado yeye ni Mungu. Haleluya! Unamjenga kiimani ya kwamba Mungu wetu atafanya, lakini hata asipofanya bado anatulinda, bado anatutetea, anatulisha, anatuvisha, yeye ni mwema.